Ushawahi kujiuliza ni tochi ipi ina mwanga zaidi duniani? Kaa Kijanja.
Hapo sasa pakali.
Ni aje watu wangu wa Kaa Kijanja, sehemu pekee hapa ndani ya Wasafi FM ambapo unaweza ukapata madini makali kabisa yatakayokukomboa katika maisha yako ya kila siku. Upo unapiga mishemishe zako, umetune radio yako Wasafi FM, unapata madini kutoka kwa Gibson Kawago all the way from city of Waga. And what do we have today? Today we got taa. Watu wengi sana huwa tunapenda kutumia tochi na simu zetu zina tochi kali sana ambazo ukiangalia vizuri, ukizishika zile taa wakati umewasha, utakuta zinapata moto. Wengi wanajiuliza vipi inaweza kusababisha moto? Yeah, today tuna teknolojia mpya kutoka kwa Wicked Lasers, kampuni ambayo inatengeneza tochi zinazotumiwa na walinzi. Hii tochi ni tochi moja special sana ambayo inaaminika kuwa tochi yenye mwanga mkali kuliko zote ulimwenguni. Lakini turudi nyuma kabla hatuja discuss tochi hiyo. Taa ya kawaida ambayo ina mwanga mdogo sana inakuwa inatoa mwanga wenye unit zake zinaitwa lumen. Kwa hiyo taa ya kawaida ndogo kabisa inaweza kuwa na lumen 15. Halafu taa za LED zile ambazo watu wanazivaa kichwani labda wanaingia mgodini na wapi, huwa zinakuwa zina lumen 50 mpaka 100. Na kwa wale ambao wanatumia balbu ambazo zina wati 100, basi uniti zake zinaweza zikawa mpaka lumen 1750. Hapo nilikuwa tunakupa picha uone mwanga kiasi gani. Kwa hiyo wati 100 ni lumen 1750. Sasa leo kwenye Kaa Kijanja Ujanjani tunaenda kufahamu hiyo tochi yenye mwanga mkubwa kuliko zote duniani inatoa mwanga kiasi gani. Sasa hii tochi ina uwezo wa kutoa mwanga mpaka lumen 4100. Unaweza ukawa hupati picha vizuri. Sasa chukua ile taa yako ya wati 100 ina lumen 1700. Basi hii taa yenye lumen 4100, yani inamaanisha ina uwezo mara 4 au mara tatu na kitu zaidi ya ile taa ya wati 100. Imagine taa ya wati 100 mara 4 ndio unapata hiyo tochi. Sasa kitu cha ajabu kabisa ni kwamba tochi hii bwana, unaweza ukawashia moto. Yaani ukiwasha tochi ukamulika makaratasi kwa umbali mdogo kabisa kuanzia sentimita 2 mpaka 5, karatasi zinaungua na unapata moto kabisa, unawaka. Na kitu cha ajabu zaidi ni kwamba hii taa unaweza ukapikia. Yaani research walioifanya ni kwamba walichukua taa wakaiweka chini, alafu juu wakaweka sufuria, ndani wakaweka yai na walikaanga. Yeah, it's Kaa Kijanja time, na unaweza ukawa unajiuliza hii taa ina kosti kiasi gani? Kosti yake ni dola 200 za Kimarekani ambazo ni sawasawa na shilingi 500,000 za Kitanzania. Vipi mwenzangu na mimi, una uwezo wa kununua tochi ya 500,000 wewe? Unaweza ukasema huna uwezo ni kwa sababu hauhitaji tochi hii, lakini mtu mwenye uhitaji, mtu ambaye sasa amekaa kijanja na amefahamu kwamba kuna tochi kama hii, anaweza akaseti bajeti yake na akanunua. Matumizi makubwa ya tochi hii yanaweza yakawa mida ya ulinzi, na unalinda eneo kubwa sana, na kuna watu ambao wanaenda misituni. Kwa hiyo hii tochi ukiiwasha ukaangalia msituni unapata jua fulani hivi kwamba unaweza ukaona very clear. Na kwa mfano wewe ni mlinzi, umeona kuna watu wanakimbia kimbia wanafanya, ukiwamulika na tochi hii lazima uwapate. Wanakaa kijanja, wanajiuliza vipi hii tochi ikikumulika kwenye macho kama inaweza kupika mpaka mayai na ikachoma makaratasi. Kila kitu chenye uzuri kina ubaya wake. Basi kwenye maelekezo wamesema kwamba unapotumia tochi hii huwa inapata moto sana, kwa hiyo ni vyema uvae gloves na pia huruhusiwi kugeuzia kwenye macho. Na pia inakaa muda gani? Kwa sababu kama inatoa moto mkubwa kiasi hiki, tochi hii unaweza ukatumia kwa muda wa dakika 5 mpaka 10 tu. Ndo hapo ushtuke kwamba kila kizuri basi kina upande wake wa pili. Endelea kusikiliza Kaa Kijanja hapa hapa Wasafi FM. Ulikuwa na mimi Gibson Kawago, all the way from city of Waga, and see you next time.
Hala, you already know.
Tochi ya shilingi 500,000 inakaanga yai.
Inakaanga yai. Inachoma makaratasi.
The Switch.